Safari yangu ya kwenda Afrika Kusini ilianza uwanja wa kimataifa wa ndege wa JNIA, yani Julius Kambarage Nyerere International Airport. Siku leo ni siku ambayo ina kimvua fulani hivi. Hatimaye tukapanda ndani ya ndege, ambapo kwa mbali kuna kimvua bado. Baada ya muda ndege ikaanza kupaa. Mimi ni mwandishi wa habari kutoka TBC1, naitwa Anganile, na pembeni yangu hapo ni mpiga picha maarufu sana Tanzania ambaye anaitwa Osse. Yeye kalala, sijui anaogopa ndege au, lakini hata hivyo sasa hivi ni muda wa kuondoka Bongo na kwenda kule kwa Madiba. Bye bye. Baada ya safari ya masaa 4, anga ilibadilika na tukatua uwanja wa kimataifa wa ndege wa Oliver Tambo Airport, Johannesburg, Afrika Kusini, ambapo huyu Oliver Tambo alikuwa ni mmoja wa wapiganaji uhuru wa Afrika Kusini maarufu sana. Lakini safari yetu ilikuwa haishii hapa, tukapanda ndege nyingine mpaka jiji tulivu la Cape Town. Baada ya muda kama saa moja hivi tukafika Cape Town.
So we are going to go to the towns, to South Africa's oldest town, established in 1679 by a man called Simon Stellenbosch, named after him, Stellenbosch.
Na baada ya mapumziko tukaenda kwenye mtaa huu. Mtaa huu ni mtaa wenye mashamba mengi zaidi ya zabibu kuliko mtaa wote kwenye bara hili la Afrika. Ukifika hapa, cha ajabu ni kwamba unaruhusiwa kuchuma zabibu unazotaka kabisa kula, lakini hapo hapo utakula bure, lakini usibebe, kwani ukibeba itabidi ulipie. Naamini hii ingekuwa Bongo.
Moja ya bidhaa kubwa inayouzwa kutoka Afrika Kusini ni mvinyo au wine, ambayo hapa tunaenda kutembelea mmoja wa watengenezaji wakubwa sana wa mvinyo nchini humo. Hapa tulifundishwa jinsi ya kuonja mvinyo na kujua aina mbalimbali za mvinyo, na ambapo unaweza ukajua tofauti ya mvinyo kwa kunusa tu harufu yake. Maajabu hayo.
Dereva. Yeah, white fresh fruit. Nice, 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 nice.
Japo kuna waandishi wengine walikuwa hawanywi mvinyo, lakini harufu yake hakika iliwafurahisha.
Boss, what's the shoot this?
Okay. Sasa tunaiacha hiyo sehemu ambayo ni mtihani wa kwanza.
Baada ya hapo, bila ya kuyumba, tuelekea shambani kuna zoezi zima la utengenezaji wa mvinyo linapoanzia.
When you walk back, you've got more time to.
Waandishi hao kutokea nchi mbalimbali barani Afrika walielezwa kwa undani kuhusu mlolongo mzima wa kutengeneza mvinyo, lakini watu njaa ilikuwa imeshawabana na hiki kikaanza.
Kwa wale ambao hawakupata.
Kama huyu kijana hanywi wine au mvinyo, inakuwaje anakula tunda hili ambalo linatengeneza mvinyo huo?
Unakula hii afu na wine au ni the same thing.
Sasa wine si ina alcohol, hii inaelewesha.
Kwani hii wine unajua nini? Si nini tu wanafanya ina chache basi.
Lakini wine si inaelewesha.
Yeah. Inaelewesha.
Na mimi siko tayari kuna nini?
Kukulewa.
Kutumikia.
Kitu
Tukaona isiwe tabu na kuelekea kiwandani kabla mashamba haya hajabaki kuwa majani matupu. Lakini wakati tunarudi, hiki tena kiliendelea. Dereva ikabidi atuondoe pale, akijua kabisa vijana hawa imewatosha. Na kama ni njaa, basi yale maji machungu hayawezi kata njaa waliokuwa nayo hawa. Ikabidi tuelekee huku kupata msosi.
The grapes is there.
Here, yeah.
There.
Na mwandishi huyu hakuwa na njaa. Angles, man. Damn.
Baada ya dakika 10 sahani zile zilikuwa zimejaa, zimesheheni chakula kingi, lakini chote kikaisha, ambapo mpiga picha huyu aliombwa asioneshe, kwani shughuli nzima ilikuwa ni hali tete.
Basi safari ya kurudi kutoka huku kwenye mgawa huu wa Lepoma ikaanza. Siku iliisha na usiku kaingia, ambapo vijana hawa kawa ndio kwanza wanaanza kufurahia mji huu wa Cape Town, jiji ambalo mchana unakuwa tulivu na usiku unakuwa hivi. Hakika waandishi hawa walifurahi.
Na yeye ndo alikuwa kiongozi hasa na kamera yake hiyo ya 300,000.
Kusema kweli ilitokea ghafla.
Yes, please.
Yaani mpaka sasa.
Asubuhi ikawa ni siku tulivu, lakini sio kwa muda mrefu, kwani leo ndio ilikuwa tunajaribu kitu ambacho wanakiita Cape Side Car Adventure. Tutajionea mwenyewe.
So you can catch a definite film on this side. The lady is prepared to sit on the back. Oh, you got a camera. Okay, sorry. Okay, I apologize.
Listen to him.
I apologize. I apologize.
We have a lot of trouble with him. That's why we always try to put him at the back.
You believe it? Grandson of Gandhi.
You don't take it to 160. I can just stop at 160.
No, we just go about 140 maximum.
No, and see you tomorrow.
Okay, kama unavyoona tupo Cape Town Beach na hapa kama unavyoona hali nzima kidogo kuna kijuajua fulani. Hii siku ya tatu kwa huku South Africa Cape Town, na bado kama siku 4 hivi tuko pamoja. Kwa hiyo endelea kuangalia, au sio? Pamoja.
Oh, I see with the toll gate. You guys come to Cape Town again. You guys
Usafiri huu wa muda mfupi uliondoka, na sasa vijana hawa ikawabidi watembee kwa miguu kwenye fukwe hizi za bahari ya Cape Town, huku kwa hakika wakishangaa shangaa. Muda wa kuwa ufukweni uliisha na sasa ikawa muda wa kurudi mjini. Kesho yake asubuhi, kabla ya kuondoka hotelini, tukutana na sherehe ambapo hoteli hii iliwaandalia watoto hawa wenye ulemavu wa kutosikia. Hakika walifurahi. Baada ya kuvumilia kibaridi cha asubuhi, tukafika kwenye bustani ambayo wanaita Botanic Garden, ambapo watu huja huku kutuliza akili zao. Bustani hii ilichaguliwa kuwa bustani bora ya maua duniani. Hapo waandishi waliambiwa maajabu ya bustani hii kubwa duniani, na baada ya hapo ikabidi wajionee wenyewe. Bustani hii kubwa ina maua mbalimbali yanayopatikana duniani.
Wapi?
Wewe ile uangalie.
Unani yeye ni nini?
Kabisa. Naam, ndugu mtazamaji wa TBC Taifa, huyu ni mwandishi wetu ambaye tumemtuma aje South Africa kuchukua kazi, lakini angalia, anaishia tu kukaa mbele ya sanamu kama hivi, na eti anachukuliwa video ya dakika 3.
Hapa panaitwaje hapa? Botanic Garden? Hapa Kirstenbosch.
Kirstenbosch.
It's all right.
Ni Kirstenbosch eh? Hapa tupo kwenye Botanic Garden South Africa, Cape Town. Hapa ni Kirstenbosch. Kama unavyoona hapa kwa nyuma kuna sanamu la Bwana Madiba. Mandela alikuja hapa na kapanda mti. Kwa hiyo alikuja mwaka 96 kupanda mti hapa. Hii ni moja ya sehemu ambapo ni vivutio hapo South Africa. Kwa hiyo ukija Cape Town sehemu hii lazima ufike, usikose sana, au sio? Nyuma ya kamera ni mtu wako wa nguvu millardayo, na hapo tunaye Bwana Sulemani ambaye
Nikiripotia TBC Taifa, nyuma ya kamera mimi
Kwa hiyo hii ni sehemu moja ambayo ni sehemu nzuri sana, ni tulivu sana. Ukiangalia upepo hapa ni upepo baridi sana, lakini unaona bado kuna kijojio kwa mbali. Kwa hiyo kutoka hapa tuna sehemu nyingine, na ukija hapa ni kwamba kutoka pale mbele pale una order lunch yako kabisa, alafu na unatembea tembea, baada ya hapo unarudi lunch unaikuta iko tayari.
Nitakuonyesha sehemu ya rangi.
Nitakuonyesha sehemu ya kula. Endelea kuwa nami.
Na hawa vijana wakaamua kukaa chini na kupunga upepo huku wakisubiri chakula chao cha mchana. Na njaa ilipozidi, moja ya sehemu ya kuvutia kwenye bustani hii ni daraja hili linaloitwa Sanitary Tree Canopy Walkway, ambapo imejengwa kitofauti sana, ambapo hapa juu unaweza ukaona sehemu kubwa yote ya bustani hii. Hasa ikawa ni maandalizi ya moja tamasha kubwa sana inayofanyika barani Afrika, yani Capetown Jazz Festival. Na leo ndio kwa maandalizi ya sherehe hii ambapo makundi haya yalikuwa yanaongea na waandishi wa habari.
Let's look started in there. Than your question. What's most important, I would like to say to you, can you stand up? And even your next door, rise up, the young ones, all the young ones. If you are. The third lady, Lobisinaye, Mildred Mangola, unfortunately she's now sick, she can no longer do it. She is really sick, hence the doctors have to say to her, stay at home, you can no longer move on.
Sasa ndio ikawa muda wa tamasha hili kubwa barani Afrika kuanza. Kwa tamasha hili kulikuwa kuna kumbi mbalimbali zaidi ya 50 ambapo wewe unachagua muziki gani kulingana na ladha yako unapenda na unaingia kwenye moja ya kumbi hizi. Chaguo ni lako mwenyewe.
The little ordinary things that everyone ought to do.
Wasanii wakubwa barani Afrika na duniani walipokezana zamu kwa zamu kukonga nyoyo za washabiki zao.
Ngoja niangalie mpiga picha wangu, mwandishi pekee mwenye iPhone Pro ndani ya hii compound. Hapana Suleiman, hapana Suleiman, hapana kwa kweli, hapana.
Baada ya hapo ikawa ni safari yangu na Watanzania wenzangu kurudi nyumbani. Hii ndio safari yangu nchini Afrika Kusini, na wewe unakaribishwa sana, lakini usisahau kamera yako.